Mapema asubuhi, wajumbe wakiwasili makao makuu ya CCM maarufu kama White House, lakini pia kukiwa na tetesi ya kurudiwa kuhesabiwa kwa kura, swali ambalo namrushia katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye.
Taarifa ifuatwe ile niliyoitoa mimi jana. Taarifa za barabarani hazina maana, ni taarifa za kuzusha. Majimbo yanayorudiwa ni yale niliyoyasema jana. Basi.
Kauli hii inatusukuma tuendelee na udadisi wetu na tunafika katika makao makuu ya mkoa na kukutana na katibu wa mkoa Albert Mgumba.
Tendo linaloendelea mpaka hivi sasa ni tendo la kawaida tu na ni tendo la kidemokrasia zaidi, kwa sababu katika kuendesha zoezi kama hili inawezekana mmoja wa wagombea akapenda kujua zaidi kwa nini amefikia hatua fulani, na pengine labda kama kura hazikujaa vizuri akapenda kujua pengine kwa nini kura zangu hazikujaa, akajenga hoja ambayo tunaona yenyewe hoja hiyo sio hoja ya mbaya, sio hoja ya gharama kubwa, tunaweza tukafanya, tunampokea.
Siku 11 baada ya kufanyika kwa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, huku wengine wakishajua hatima yao na wengine bado hatima yao hawaijui, lakini hapa Dodoma, jimbo la Chilonwa lenyewe linarejea tena kuhesabu kura baada ya kuibuka kwa malalamiko.
Tunakuta mtu anajitangaza kwamba yeye ndio mfumo unamtaka, system ndio inamtaka. System ni nini? Kwenye chama kuna system gani ambayo inakuwa inamtaka mtu? Kwa hiyo sisi wengine tunaenda tunagombea, kumbe kuna watu ambao system inawataka. Kwa hiyo na kiasa na chama changu ninachokipenda, kiache tabia ya mtu kuwataka system inamtaka.
Kwa mfano kama leo kura hizi zinaendelea kuhesabiwa, lakini mimi hamna wakala wangu wa kuangalia zile kura zangu asimamie, sijajua kuna interest ipi, lakini ni jambo ambalo kimsingi lazima tuonye kama wagombea, kama wanachama safi wa CCM ambao tuna nia njema na chama chetu na tuna nia njema ya kuwatafuta viongozi ambao ni viongozi wa wananchi wanaochaguliwa na wananchi ili waweze kupigania chama.
Wananchi nao wakiwa mbele ya kipaza sauti cha Azam TV wanafungua vinywa vyao ili kulalamikia hatua ya kurejewa kwa zoezi la kuhesabiwa kura.
Kuna mtu mmoja anafanya fujo ya kipesa, mara ya kwanza imetusumbua hapa wiki iliyopita, na yuko nafikiri kama kuna mtu amemwandaa, lakini na sisi tumekuja kuona kwamba nini kinatokea. Kwa hiyo tuko tayari kwa lolote, kama tumeona kwa safari hatuweza kuvumilia tena kwa mara hii.
Sisi tunashangaa kwa nini kura zikishahesabika na zikishafungiwa kwenye maboksi zimerudishwa kwa wakurugenzi. Mchakato wa kati yake hapo zaidi ya siku 3 inakuwa ni tatizo. Sasa kura zimekaa karibu siku 10 huko, alafu uchambuzi tena unarudiwa upya. Yaani hata sisi hatuelewi limetokea nini.
Mbivu na mbichi za majina wagombea watakaopita kwenye mchujo wa kamati kuu CC na halmashauri kuu NEC zinataraji kujulikana siku ya Alhamisi hapa Dodoma. Nurdin Selemani, Azam News, Dodoma.